Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia mila na desturi hii, nishikie, naomba nishikie.
Mwinza. Mwinza. Mwinza, Mwinza, Mwinza.
Kwa kupitia mila hii tunafanya tambiko hapa, bwana mdogo huyu anapokwenda mkubwa cheko, mdogo cheko.
Mwinza. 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 Mwinza.
Ni wazee wa kimila wa kabila la Waluguru wakiongozwa na kiongozi wa kabila hilo Chifu Mwanabanzi wa 15 wakimfanyia tambiko mchezaji wa Yanga Kibwana Shomari ambaye anatarajiwa kupanda ulingoni katika mchezo masumbwi na mchezaji mwenzake Dennis Nkane mnamo Julai 26 mwaka huu 2025 jijini Dar es Salaam.
Tumemwombea hapa mjukuu wangu huyu, tumemwombea hapa Kibwana Shomari, Kibwana Ali Shomari, tumemwombea salama salimini, aende akafanye shughuli yake anataka kufanya ya ngumi. Mtu akipata ndonga huko akae pembeni tu, au ameenda chini basi hiyo za kwake zimepita hapo, dakika zikihesabiwa akashindwa kuinuka akashindwa, lakini hii atampata huyo jamaa huyo. Sisi hapa tushamaliza, kama ni mawe tumeshampa, kama ngumi, jiwe, chuma tumeshamkabidhi hapo kila kitu.
Kumshukuru mzee wangu, chifu wangu Kingalu kwa kunifanyia haya matambiko kwa sababu ya kuniwaga kwa ajili ya mechi yangu ya tarehe 26 pale Leaders Club. Nashukuru, na kwangu mimi ni kitu kizuri ambacho kinanifanya niamini mkoa wangu upo na mimi katika pambano langu la tarehe 26.
Dennis Nkane unampa salamu gani kwa?
Nadhani huko alipo atakuwa kafuatilizia kwa sababu Azam alikuwepo TV live. Kwa hiyo mimi tu ninachotaka kumwambia Nkane kasha kanyaga, mimi nishaagwa, na nataka nimwambie kwamba hata Dar es Salaam aliposemea yeye kwao, mimi pia nina ufalme huko kwa sababu chifu wangu ni kwake huko. Kwa hiyo ni mfalme wa huko, kabila la Kiluguru, hata Dar tunaweza tukaongoza. Kwa hiyo akae tayari afanye mazoezi ya kutosha kwa ajili ya hilo pambano.